Hapa ndipo watu wengi sana nitakaowafikia. Ndiye maana nikawa nikiangalia wakati niliongea juu ya ibada, nilijaribu kufundisha mambo mengi, nikakwambia ya kwamba usikize mahali pamefanyiwa ibada, hiyo ibada ndiyo huongea mpaka wakati watu watakapopata mtu mwingine ako na ibada iko juu ya ile, haiwekelee mahali pale, ile ibada iweze kunyamaza. Yasikiza na usikie vizuri. Biblia inasema hivi, wakati Israeli waliondoka, walipoingia katika nchi ya Waamaleki, waliambiwa mkiwapiga msiwaache, lakini tafuteni madhabahu zao. Ni wapi walitolea sadaka? Ni wapi kuna Ashera? Ashera ni zile ngodezi, miungu za kike zilizokuwa zikitengenezwa zinaabudiwa. Na ndiye maana unapoangalia Paulo alipoingia katika nchi ya Athene, alipata ya kwamba watu wanafanya ibada kwa sanamu wasizozijua. Katika kitabu ambacho ni cha Matendo ya Mitume 17, Biblia inasema ya kwamba wakati huo Paulo alipoingia, alianza kutafuta maana yake ya ibada. Akawauliza, ni nini maana ya hii Mungu wa jua ambaye ninamuona? Kwa hivyo wakaanza kumpatia majina, wakimwambia huyu anaitwa Mungu wa jua, huyu anaitwa Mungu wa pesa, huyu anaitwa Mungu aletaye mwanamke, huyu anaitwa zile vitu ambazo watu hupewa kwa waganga. Ndipo walikuwa wanaabudu Athene. Kama vile ukienda kwa mganga na ukitamani kuoa, lazima atakupea kitu. Ile kitu amekupea ndiyo ibada, sababu umetoa kitu huko ndiyo upewe hiyo. Hicho ulitoa ndicho ibada. Na ndiye maana hata tukiomba ile ibada ikiongea, hauwezi ukafunguliwa, sababu shetani anakushtaki ya kwamba kwa mganga kuna kitu uliacha na kuna kitu ulipewa. Hicho ndicho kilitengeneza ibada. Nataka unisikize vizuri, sababu jioni ya leo kuna mtu nitafikia na ninajua maisha yake itaenda kupona. Hicho ndicho kitu ambacho kimeinuka, na ndiye maana Mungu akamwambia Musa, ukiingia katika ile nchi, kitabu ambacho ni cha Kumbukumbu la Torati 12, ukatafute ni wapi wameweka Ashera, ni wapi kuna miungu zao. Kwa hivyo kazi haikuingia kwa baraka zao, kazi ilikuwa kutafuta ibada zilizofanywa katika ile nchi ni ibada za aina gani? Sema amen. Basi tumeangalia tukaona tena Biblia inasema ya kwamba naye Sauli akaondoka na akaenda kupigana na Waamaleki kama vile Musa alikuwa anapigana nao. Biblia inasema alipoitwa na nabii Samueli aliambiwa usiende kucheza na Waamaleki, hata ukipata mama mwenye mimba usimhurumie, hata ukipata mtoto usimhurumie, enda ukaangamize wote pasipo kufikiria. Biblia inasema wakati Sauli alienda, watu wakaongea masikioni mwake, na wakati waliongea kwa masikio yake, akaachana na sauti ya Mungu, akabebwa na sauti za ibada za Waamaleki. Biblia inasema ya kwamba akasema ya kwamba wabebe zile mbuzi nononono na zile ambazo ni nzuri, ili wakamtolee Bwana ibada. Wakati huo naye akapata Samueli usiku, alikuwa Bwana amemuondokea, akamwambia kuna jamaa ambaye amekosea, anaitwa Sauli, amefanya vibaya kubeba vitu za kunitolea ibada katika miungu migeni. Biblia inasema ya kwamba alipofika akamwambia, nilifanya yale Mungu aliniambia. Samueli akamwambia, na ni nini maana yake hiki kilio cha kondoo? Kuna watu hata leo hii wanasumbuliwa na vilio za kondoo zilizowekwa kwa waganga. Kuna watu hata siku ya leo wanasumbuliwa na vilio za ng'ombe zilizotolewa katika milima. Na nataka unisikize mpendwa, na ndiye maana hata leo hii ukijaribu kuoa mwanamke umkatae, upande wa kwetu kuna mbuzi huwa unarudisha za kusema ya kwamba sitaki huyu mwanamke, sababu ile ibada ya kwanza itaongea mpaka wakati utaenda kaburini. Hata akiolewa mahali pengine utaletewa yeye umuzike, sababu wewe ndiye ulimfanyia ibada. Kwa hivyo ibada ni kitu ambacho hata ukiepa uende shortcut, kingali bado kitaongea. Ninaongea niseme nini? Yule mwanamke umerashia kuolewa kwingine inakuwa ni ngumu, na kama wataoa wataitana warudishe ile mali, waharibu ile ibada, na we utengeneze ibada ya kumbeba ndiye akuwe wako. Kwa hivyo sababu ya ile ibada iko pale, Inakuwa ni ngumu sana kumuoa sababu alifanyiwa ibada. Kwa hivyo lazima utaenda na wewe na ibada ili uruhusiwe ya kwamba ni mwanamke wako. Wasia amen.